Bwana AFANDE KALOKOLA, kwanza habari ya muda huu?
Ah, salama ndugu yangu. Kwema.
Kwema kwema. Kitambo na kuona.
Vizuri kwa kulitambua hilo.
Oh yes.
Mimi kingunge mzee.
Kitimtim bwana, kitimtim. Hivi ishamalizika kitimtim?
Ah, ipo, ipo, ipo na bado season bado zinaendelea.
Oh, ipo. Oh yes. Nilikuwa na kesha hapo naangalia kitimtim kitimtim.
Bado tunayo, bado tunayo.
Mkwanja upo pale?
Ah, maisha yanaendelea. Maisha yetu bwana yapo kama maji ya moto. Ukiachelewa huwezi kuyaoga na ukiyaoga ya moto huwezi kuyaoga vile vile. Kwa hiyo inatakiwa yabaki balance. Kwa hiyo tunaishi.
Oh yes bwana, baki hapo hapo, AFANDE KALOKOLA anafuata ndani ya Love Patrol. Zura anakuambia hakuna kusinzia hapa mpaka tumalize Love Patrol. Oh yes, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana. Dakika ni ya 24 bwana, saa 6 tuko ndani ya Love Patrol. Leo ugeni wetu tuliokuwa tumekuambia tokea mwezi jana, tupo nao ndani ya Love Patrol moja kwa moja bwana. Nahisi toka zamani umeanza kumwona AFANDE KALOKOLA kwenye kila sehemu namuona. So leo bwana yupo ndani ya Love Patrol. Unahitaji kuyajua mengi, basi karibu tuweze kuzungumza na AFANDE KALOKOLA. Bwana AFANDE KALOKOLA, isogelee mic vizuri hivi kaa.
Naam, naam.
Hapo hapo sawa. Bwana AFANDE KALOKOLA, heshima yako. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Si jambo, ni muda mrefu na kuona.
Naam.
Lakini nikaumia sana kusikia AFANDE KALOKOLA hadi sasa hivi hajaoa.
Hapana, huko nishavuka.
Au ushavuka?
Shavuka.
Ah, okay.
Shavuka, tunamshukuru Mungu. Nimemsikia bwana mdogo anazunguka na zile lazima ayo apitie.
Okay.
Nimemsikia bwana mdogo anaongelea na nini na nini, lakini nilipokuwa nimekaa mimi kama mkongwe, wazee wenzangu wananielewa, lazima vitu kama hivyo lazima upitie. Atafikia hatua. Unaweza ukarukaruka lakini itafika hatua.
Okay.
Najua mapenzi hayaumizi. Mimi nataka nitoe darasa kidogo. Mapenzi hayaumizi, mapenzi yanafundisha. Hakuna kuumia kwenye mahusiano.
Kwa nini? Hayaumizi anafundisha. Kidogo tupe hiyo darasa. Mimi kama bado sijakupata vizuri.
Utanipata vizuri kwa sababu bahati nzuri mimi ni Mkristo.
Oh yeah.
Na nitaongea kwenye upande wa kidini kidogo.
Oh yeah.
Na bahati nzuri nimebobea, sitaingia sana ndani kutokana na muda.
Ndio.
Lakini hata vitabu vyetu vya dini vinatuelekeza kwamba tuwe wavumilivu wakati wa raha na wakati wa shida. Ndio bahati mbaya vijana wa sasa wanaanzia, najua mua sisi zamani tulikuwa tunaanzia kwenye kule juu. Kwa hiyo huwezi kuona utamu wake. Kwa hiyo kianzia wao wakikata mua wanaanzia chini kwenye ile shina. Wanaanza na sukari, wanamalizia bua. Kwa hiyo inabidi uanzie pale juu. Ukija chini ndio inaenda sukari ya taratibu, hatimaye atakuja kukutana na utamu wa ule mua. Kwa hiyo inakuwa hivi kwamba yanafunza kwa sababu gani? Kwa sisi katika dini ya Kristo, labda kama umekatwa kichwa, lakini sio kwa ukatwa kidole tukaambiwa achana na mwanamke. Tu kwa ukata mkono hapana. Yaani hata kama mikono miwili ataikata, atakuonea huruma, mwisho wa siku atakuita kwa kijiko. Ataona huyu mtu hawezi kujiisha sasa alipofika. Anaweza kalisha kwa kijiko. Kwa hiyo ni uvumilivu. Kwa hiyo yote hivi vigingi vigingi ni katika kupata kitu ambacho kiko sahihi. Na mahusiano hayaji ghafla kama unavyofikiria. Yapo kama unavyoweka chungu cha moto mdogo mdogo yanakwenda. Kwa hiyo hata sisi tumepitia mambo ni mengi mpaka unasema huyu sasa huyu ndo zawadi yake, huyu ndo huyu hapo, huyu aliyekuwepo huyu. Ah, huyu ndo akuniwekea udongo sasa.
Okay. Bwana Kaisiki alikuja hapa tukamuuliza juu yako.
Naam.
Naona kwanza hongera na napenda kuwafuatilia.
Ndio.
Jana nimeangalia clip yenu, mtoto wa maskini anapokuwa amejifungua na watajiri anapokuwa amejifungua.
Okay, nipiga kidogo mpita nayo.
Kaupepo mnaenda nako. Bwana, nikawa nimemuuliza Kaisiki juu ya mahusiano yenu, akaniambia hatuna mahusiano, ni kama kaka na dada. Lakini baadaye nikaja kuona kwenye Facebook yake ameposti bwana, anasema kuna muda mwingi, yani kuna muda nikitazama mme wangu na uzuri nionao naona kama vile nilimuonea huruma kuwa naye pale Facebook. Kidogo ikawa kajiuliza kweli mpo kwenye mahusiano na Kaisiki?
Na nani sasa?
Kaisiki, yani wewe na Kaisiki. Nimeona ameposti akiwa na wewe.
Ah, okay. Cha kwanza Cha kwanza kama imekaa hivyo, kwanza ni joki nisemee mambo ya kisanaa.
Okay.
Lakini mimi Kamugisha na Kaisiki mimi ni wadogo zangu sana. Na bahati nzuri kama ni mzunguko wa uwanja, nimezunguka mara 6.
Okay.
Yaani namshukuru Mungu na hapa maana nimeanzia kule kuja kwa wale ni wadogo zangu na ninazidi naweza nikapita hata miaka miwili ya kama miwili au mingapi hivi ya kuja kuzunguka kurudi tena kwenye uzee tena.
Okay.
Kuna nao kwenye ujana kwenye nini na sasa hivi sio nimekuja nao kwa backup kiasi kuna mtania kalikuwa anambia nani bwana Kamugisha anambia nimekuja ku backup mdogo wangu nikushie mkono pamoja na Kaisiki. Kwa hiyo wale ni wadogo zangu.
Okay.
Kwa hiyo anawezekana akaandika hivyo ni katika kutafuta kusherehesha. Ni wadogo zangu nawapenda na namna fulani ya kuweka hivyo. Kwa na kingine ambacho Kaisiki namsumbua na bahati mbaya wadogo zangu wote wawili nawasumbua. Ni yale yale mahusiano. Ya mahusiano bado anasumbua. Mimi ukiangalia pembeni nimekuja na mke wangu.
Oh my
Na ndio meneja wangu. Yaani mimi niko tayari tukate hata mkataba sehemu yote sasa hivi ukweli na popote unaponiona Kalokol nipo pale.
Kumbe ndo mke wako?
Na lengo sio kwamba kuzunguka naye. Nipo katika kumfundisha bwana mdogo bwana Kamugisha kwamba unatakiwa ufueje na mke wako. Yaani namfundisha kwa vitendo. Sio kwa maneno, kwa vitendo jua kama hiki ni hiki ni hiki ni hiki. Na nimemwahidi kwa sababu nitakuwa mkubwa bure kama mdogo wangu atakuwa anaendelea kuteseka, anaendelea kukua katika maumivu ambayo anazungumzia na mimi kakake nipo. Kwa hiyo nipo katika kuangalia mdogo wangu hapa ni sehemu sahihi.
Okay.
Tulia hapa tutengeneze maisha mengine. Kwa sababu kama una kiongozi huwezi kwenda.
Bwana, mke wako ni kipindi hicho mkiwa kwenye sanaa au mlikutana nje kabisa na sanaa?
Hapana, kwanza kabisa mimi familia yangu haihusiani na sanaa. Na mimi tukutana sasa hivi ukimuona hivi sio kabinti, tunazeeka sasa.
Oh, yeah?
Ila kuna baadhi ya vitu tunajaribu kupambana. Mkongwe huyu.
Oh jamani, aje tusalimie jamani. Sogea tusalimie.
Mambo ya media sasa ndo kabisa.
Aje tusalimie kidogo. Njoo tusalimie bibi yetu sijui lakini karibu bwana. Kidogo hata hapa akina watu watasikia.
Ndio maana meneja.
Habari ya wakati huu meneja?
Nzuri za saizi.
Kuna ugumu gani wa kummanage mume wako jamani? Oh yeah. Haya. So nimefurahi.
Naam.
Kuwa unatembea naye.
Ya, mimi sasa hivi nimeamua kuwa hivyo kwa sababu kaka mimi kaumri kameenda. Yaani tuongee yote turudi pale na mtazamaji nataka awe wazi. Kamugisha anashangaga sana watu wanakimbia sana kwenye namba. Na mimi nikiwa nimeshoot nimefanyaje watu wengi sababu na maguro na manini wanaulizaga hivi Kalokol ni mzee kijana. Anashinda kuniweka hapo katikati. Mpaka mwingine anamuuliza basi wewe unachagua simu gani? Lakini mimi namba kidogo imetembea. Kwa hiyo kama namba imetembea, ni kuambia ndugu zangu ni waliko wengi. Wakati ni ukuta, huwezi kushindana nao. Kinachohitajika ni wewe kuendelea kujiweka katika sehemu ambayo iko sehemu sahihi na kuendelea kutoa somo. Hakuna kitu kingine kipya zaidi ya kuyapambania maisha na kufanya maisha kidogo kwako ukaweza kuna. Lakini kama utakawa hapa ndipo ningekuja na mavipuli na manini na nini na madude kibao, nikaukataa uzee nikakubali ujana. Hapa katikati hamna chochote kile ambacho unaweza ukakipoteza. Ni kuwa naye kwa sababu moja, aone mimi nimepambana, kuna mara tumeachana, kuna mara tumefanyaje, mara hii. Yaani mimi nimepigana vita nyingi my brother. Umeshanipata? Kwa hiyo kama ni vita nyingi nafika hatua umshukuru Mungu kwa leo uhai. Mdogo wangu kaongea juu ya uhai. Kama bado uko uhai, una afya njema, una nini, hapa ni pa kumshukuru Mungu na kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Kwa hiyo kuwa na mke wangu kumweka kwamba yeye ndio meneja, sio kwamba ananiwekea kinga ya kutufanya chochote, isipokuwa ni katika mazingira fulani ambayo tutengeneze ili kusogeza maisha. Mimi bro, ametoa historia mdogo wangu. Mimi game kwambia kutoka rasmi naanza masuala ya kuigiza kwenye masuala ya ITV toka 2009 huko.
2009.
Tena sio 2009, mimi 2006 nilikuwa mpaka channel ishafutika haipo. Nilikuwa natokea C2C.
Okay.
Kwa channel 10 kipindi hicho. Channel hicho kipindi hakipo. Kwa hiyo tumeanza kutoka 2006 tukaja yote. Kwa hiyo ma media yote wote tumepita. Kwa hiyo sasa angalia kwa yote unayofikiria wewe tushayafanya. Kwa hiyo sasa angalia nimetoka kule nimekuja sasa naanza kuwa backup wadogo zangu ambao tukuja kwenye mitandao. Ni sio kazi ndogo my brother. Yani kurudi huku ukaja kwenye chini ukaja kwenye nini ukaja mpaka sasa tunaanza kwenye kipindi cha simu mpaka bosi BMC ona bwana Tumaini au sio bwana? Bwana Tumaini Baki. Baki.
Haya. Sio kazi ndogo. Kwa hiyo hajatuona, mimi hajanikuta kwenye TV. Sidhani. Ameniona niko na Kamugisha. Tena hapa kaisiki kwenye generation yetu sasa yupo hapo katikati. Niko na Kamugisha, tumega back to back, tumekuja, sio shughuli ndogo. Kumanage kijana kama unavyomuona Brother Man huyu, ana watu wengi, sasa amekataa kuongea hapa. DM zinaita mara yote tunasumbuana, uko location anatoka huko, lakini nachomshukuru Mwenyezi Mungu anajua nini tunatakiwa tukifanye. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye kazini, wewe ni wewe, nini nini nini, unakuta ile juhudi unaipata. Kwa hiyo kutoka kule kwenye umri uliokuwa nao na fighting ambazo nimezifanya kwa muda mwingi, ukaja kurudi tena kwa generation ya sasa hivi na changamoto ziko sio nao wanaiti my brothers, ni wana changamoto nyingi, lakini bahati nzuri uzuri wa Kamugisha anajua alipotoka, angeweza kuleta changamoto nyingi, lakini tunaenda sawa, tunapambana, tuna na mkuu mpaka naona tuje kwenye hii show ambaye ni 8/8, si ndio? Kesho kutwa mimi nishai kufanya. Nishai kufanya tena, nilifanya kwenye uwanja wa Kaitaba miaka ya nyuma sana. Lakini niwaambie kwamba sasa Kalokola kazaliwa upya. Kesho kutwa pala hapafai. Wanajua.
Okay.
Wanaelewa nini kinachoenda kutokea.
Sawa sawa. Game ya zamani sasa hivi yamekuja mambo ya YouTube, zamani hayakuwepo. Game ya zamani na ya sasa hivi ugumu wake uko wapi au tofauti yake uko wapi? Game ya miaka hiyo na ya sasa hivi, wakina Kamugisha, Makram Vevu, wapo watu wengi. Game ya sasa hivi na ya zamani tofauti wake uko wapi?
Brother, gap kubwa sana. Gap kubwa mno. Yaani kama hujatuliza akili, bro, utoboi. Na nikwambie kitu hapa, kati mtu anasema si like 2, si like 3. Mimi mwenyewe binafsi, mtandao umenipa changamoto sana. Ukiingia kwenye akaunti yangu ni kama mtoto nayeanza, lakini ni wa muda mrefu. Utashangaa ni kwa nini. Utashangaa watoto wa sasa hivi wana namba kubwa. Sisi imekuwa ngumu sana kuja na generation ya sasa na kuendesha hii mitandao. Kwanza hatuijui. Sisi tumekuwa kwenye TV, tunaitwa, tunashuti. Kipindi kile mimi nimeanza, namshukuru Mwenyezi Mungu, zote hizi CD, hizi nini zote nimepita. Kwenye tape ile. Ikikupita irudi nyuma. Ulikuwa ukishuti huwezi kurudia. Sio umenipata? Siku ya zamani sisi tulikuwa tunaenda kipindi hicho, tunaenda kushuti masuala ya TV yale. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kurudia kile unachokwenda ukifanya. Kwa hiyo tumepita katika ugumu sana. Zamani huwezi kufanya bila mazoezi, bila kwenda mazoezini. Na huwezi kufanya kama vikundi, kama wewe una timu ya mpira, umetoka Kaole, umetoka sijui Amka, umetoka, ilikuwa zamani hivyo. Kwa hiyo kwa sasa gap la sasa, kwa sababu gani Wakongo hatuwezi kwenda? Kwa sababu mtandao kwanza kuposti, kulike, kushare, nani nini nini kifanyike hapa kati ya kati ni pagumu sana. Kwa hiyo mimi nimepambana zaidi mara kibao, utakuta akaunti yangu ni ndogo kwa sababu ni mtu aliyekuwa ananiendeshea. Alikuwa kidogo naye ni kijana. Mwisho siku mitandao kaondoka. Mimi nime nani vijana wengi sana. Tena nyumbani kwangu kabisa mtu anampa chakula, anamlipia chumba, anampa kila kitu, unanunua simu. Kwa sababu binafsi huko hatukukulia sisi huko, mtandao imetukuta katikati hapa.
Oh, yeah.
YouTube ni nini hujui, Instagram ni nini, Facebook hujui, jinsi ya uendeshaji unakuchanganya. Kwa hiyo mtu kidogo ambaye anakuja, umpe kidogo kila kitu angalau aweze kuendesha. Sababu hata kuposti huwezi kuposti.
Okay.
Mimi piga picha, kuedit, kufanya nini sijui. Kwa hiyo mtu hadi account anaondoka nayo kwa sababu chochote. Kwa hiyo kwa sasa game la sasa kwa watu usipotuliza memory kidogo, ukatuliza akili ukampata mtu sahihi. Mimi mpaka leo nafanya Kamugisha, kwa sababu kwa sasa hii ni generation sasa hivi, lakini kuna watu wengine mpaka leo tunapelekana kama babu. Bwana hapa hapana, hii ni edit, hii nipandishie kule, hapana account acha niweke huku, hiki niweke hivi, tunakwenda namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo tunakuta tunakubaliana, tunatengeneza mazingira na sasa hivi nashukuru Mungu naanza kuelewa baadhi ya mbili tatu, tunapambana hivyo. Kwa hiyo ukuta watu wa Kongwe hivi vitu kuendesha kwa mtandao wa sasa ni vigumu. Kwa hiyo unakuta wakina nani hawana mitandao hiyo na content, na wengine wanachanganyikiwa, nahisi kwamba kushuti ni wewe. Kuna mtu mwingine mtu mzima kama nilivyo pale, anza kutembea pale buku 200 zitia barabarani umchekeshe mtu kaka, na kwa sio maadili. Kuna wakwe, kuna watoto, tuna watu tunasomesha. Kwa hiyo tengeneza kitu ambacho kitakuja kesho na kesho kutwa kitakuweka kwenye generation nzuri.
Okay.
Yani hata wakwe, familia, nini. Na sisi bahati mbaya sisi tumezaliwa huko Bukoba. Kama unajua sisi huko Bukoba tukozaliwa, mwaya anataka ufanye kitu lakini usifanye kitu cha kujitoa utu zaidi.
Oh, yeah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu wangu tunatengeneza content, lakini content ambayo itachukua muda kunipa like yako, lakini utairudia zaidi mara 10. Yaani wewe kwa leo usitafute mashabiki. Unaweza kufanya leo ukafanya tukio, ukapiga K10, ukatrend wanaita hivyo. Sasa sisi na Kamugisha zaidi tu changamoto iko pale. Hatuangalii ku trend. Tunaangalia kitu kina maadili gani.
Baba, mama, shangazi, wajomba, nini. Mimi na watoto wa kike wengine wako vyuo, my brother. Mimi na wajukuu zaidi ya watatu wawili. Ukute babu nafanya vitu vya ajabu. Hizi content zinaishi. Ushanipata? Lakini vile vile wakati nafanya hivi vitu namfundisha vile vile mdogo wangu, naongea kila siku. Kwa mdogo wangu fanya kitu lakini kuna kesho kutwa. Wewe bado damu changa. Unaweza ukagombea. Kuna mtu anafanya content leo brother, hajui kwa leo kama kesho anaweza kawa kiongozi. Kama kisha bado mdogo sana.
Hii ni Love Patrol.